Amjambo tena wasikilizaji wapendwa wa Radio MPC. Katika masaa haya tunawakaribisha kufuata Radio MPC, na leo katika kipindi chetu cha majadiliano tunajadiliana kwa hiyo swala ya usalama mdogo ambayo imezuka jimboni Ituri. Kupitia mwaka mmoja mauaji inaendelea huko jimboni Ituri na watu wanaendelea uwawa kwa mipanga, kwa risasi. Na leo kwa kujadiliana hiyo swali hilo tunawaalikwa leo tunakuwa na mwanabunge wa taifa Honorable Ayobangira ambaye anatufuata. Tunakuwa na Daniel Tibasima anakuwa mpasha habari toka Ituri. Tunakuwa na representant wa Communauté Banyabwisha ambayo inakuwa mmojawapo wa makomunote ambayo imeguswa katika hiyo mauaji ambayo inalenga makabila mbalimbali kama Wahema na hiyo communauté Wanyabwisha na wengine. Tunakaribisha tena. Naam, Honorable Ayobangira, jambo.
Jambo sana.
Bernard Habimana, jambo.
Jambo bwana journalist.
Bwana Tibasima Bakaika, unakuwa mpasha habari toka Ituri, jambo.
Jambo kwako mpashaji wa habari Heritier Nyafura.
Naam. Bwana Bernard Habimana, unakuwa representant wa communauté Banyabwisha, watu ambao wametoka Masisi, Rutshuru, Kalehe kwenda Lima huko Ituri na wanaishi kule, na imepita sasa masiku nyingi kunakuwa mauaji pale Ituri na munakuwa miongoni wa victime ya hiyo massacre depuis une semaine deja. Katika mwezi ya 8 kulikuwa massacre katika mtaa wa Irumu ambapo watu zaidi ya 58 ambao waliweza kuuawa kwa upanga na kwa risasi. Unaweza tuambia kwa sasa ni hali inakuwa je ya usalama huko jimboni Ituri, hasa hasa Djugu na Irumu?
Kwa sasa usalama ingali haijakuwa kamili bado, baada ya mauaji kupitika huko Djugu, Irumu, masiku hizi ina inaonekana ni kimya, lakini mambo haijakuwa shwari kabisa, kwa sababu watu wangali wanauawa huku na kule kwa sehemu zote za Ituri.
Tusemelee hasa hasa hiyo swali ambayo imegusa wa communauté Wanyabwisha ambao mnaishi pale Ituri, namna gani sasa?
Haya mambo yametokea tangu mwezi wa 6, mwezi wa 7, kusini ya tarafa la Irumu ndio mambo yalitokea na watu wamekatwa, wengine wamepeleka porini kama wako wapi, na watu wengine wametokea hasa mwezi wa 9, ndipo mauaji yaliendelea, watu wakakatwa vichwa. Hadi sasa mauaji yanaendelea, damu inaendelea kumwagika katika jimbo la Ituri na kwa Tware, Irumu, Djugu kadhalika, watu wanaendelea kuuawa mwanasema.
Tusemelee hasa hasa hii massacre ambayo imeguswa hapo mtaani Irumu, vilikuwaje? Ni watu gani ambao wameuawa na ni watu gani ambao wameuawa?
Chini Irumu hasa Wanyali wameuawa na kabila la Wanyabwisha vile vile wameuawa, lakini idadi kubwa ni wale wa Wanyabwisha ndio wameuawa, na duru za kwanza zinasema na vitendo vile ni hii chama cha ADF, lakini wenye wanahusika na mambo ya usalama hawajahakikisha kama ni wanani wanafanya vitendo hivi vya kuua watu.
Daniel Tibasima, umemsikiliza Bwana Bernard Habimana anakuwa representant wa communauté Banyabwisha pale Ituri.
Nakufuata.
Wewe antake mpasha habari pale Ituri, habari gani unazo kwa kuhusu hiyo massacre ambayo imepatikana pale katika mtaa wa Irumu?
Pande zangu napasha kusema kwanza, hii mauaji yenye inapitisha ngambo ya Ituri ilianza kwa miaka yani wanasema 2006 yenye ilianza kwa Kifaransa wanasema inaanza hapa kwa Ituri, na hii vita ilianza ni kabila nasema ngambo ya Djugu, kabila yayo ni wanaita Walendu na kikundi yao inaitwa watu wote wanajua jina la Codeco. Hii kabila inaendelea kuua watu, inaendelea kupora mali ya watu, inahamisha watu kwa vijiji zao, wanaacha. Utakuta kwa Djugu kwa sasa hautakuta wale wa kabila wa Hema wanakala mzuri, kwa sababu ni kabila tano mbalimbali, na wanaenda wanakwenda kwa teritwari nyingine huko ng'ambo ya Mahagi pia wanaiguza. Na hapa tunatoka hivi kupita hata yani yenga mbili tu, wale watu wa Codeco waliingia mpaka kwa tauni ya Bunia, wakafika wanataka kukomboa hawa wa ndugu yao wenye wanakuwa kwa gereza watoke, na ikaweka yani wakubwa wetu serikali wakatafuta namna gani ya kuwatosha ndani ya tauni pasipo kumwaga damu, ndio waliwapatia kitu kidogo na kuwabeba kwa gari ya wajeshi kuwarudisha kwa eneo yao. Na ndani ya ile mambo ya mauaji mpaka pale haiko vita yenyewe watu wengine wanaita oh, vita ya ukabila. Vita ya ukabila kwa Ituri ni kikundi moja ya watu ya kichwa nguvu ya Walendu wenye wanatia mbele ya waraia wote kama watu wa kabila kwa sibla ya kwanza ya kwabo ni Wahema, na ya pili ni wale wengine community ile nyingine yenye wale kikundi wanaendelea kuwafuatilia na kuwaua. Na hata leo wakati niko naongea kwa sasa hivi, walitoka hapa saa 10 kuchukua hata ng'ombe ya Wahema ngambo yenye wanaita ngambo ya Kotoni, ni pembeni ya mwingine hao hawa Walendu wanachukua ng'ombe na wahakikisha wanalomba pesa. Hii ni namna yenye wanafanya. Na ngambo ya Irumu pia hivyo hivyo wauaji inaendelea. Utakuta watu wanawaita masiku hizi watu ya chini ya kilima, wao pia wanakuwa ile namna ya kwenda chukua ng'ombe ya Wahema. Yaani Wahema pasi yote wanapatikana, yani wanapatikana na mang'ombe yao, inakuwa sible, yani ni pasi yenye wajambazi, ikuwe ngambo ya Irumu, ikuwe ngambo ya Djugu, wanatafuta ile ng'ombe na wanaua Wahema kwa bure. Nawaza ile iko yenye nitaka kusema kwanza kidogo, mpashaji wa habari.
Oui, Bwana Tibasima, tusemelee hasa hasa hiyo ataki ambayo imekuwa katika mtaa wa Irumu ambapo zaidi ya watu 58 ambao wameuawa, hasa hasa mlikwemo watu wengi wa hiyo kabila ya wa communauté Banyabwisha ambao wametoka Masisi Rutshuru ambao wamekuja hapo. Je, ni kipi, ni watu gani waliwaua? Je, unadhani nao wamekuwa cible kama Wahema? Oui, honorable, umemsikia Daniel Tibasima na Bwana Bernard Habimana.
Hello.
Je, kwako unafuatilia kwa karibu hali ya ambayo inapatikana jimboni Ituri, hasa hasa hiyo mauaji dhidi ya communauté Banyabwisha, muna mtazamo gani kwa hiyo jambo?
Tuweza pata ile habari tuko wa député wa Nord Kivu, lakini tukapata ile habari kwa sababu bapopulation wenye aliweza kuuawa wale Wanyabwisha wa mengi wanatoka mu materitoire zetu, watoka fasi ya Marutshuru na Masisi, na ile lazima saa baliweza pata ile shida tulipata ile habari megisi na ule mwenzetu Yeti basi nasema Ituri ni eneo yenye ilikuwaka na mauaji tangu zamani. Ilikuwa ni katikati ya ile makabila ya Walendu, Wahema na wengine. Sasa inakutana population ile ya Wanyabwisha inafika mwa ile eneo yenye ikingani na ile mashida na mwa ile insécurité, ile mizozo ilikuwa iko katikati ya ile makabila mbalimbali ya Ituri, ndio navo sasa banabianguka ndani na benye waliweza kufanya ile mauaji. Habari tuko nazo ni watu wa pale, haiko kusema jinsi watu waliweza sema mbele itaweza kuwa ni wale watu wa ADF wa kutoka Uganda, wa kutoka wapi. Ni habari zenye tuliweza pata ni kama ni watoto tu wa pale Irumu. Ni kusema ni ile vita ya ukabila na ile ni mambo yenye tunapaswa kugombanisha, kwa sababu tukibakia kwa ile vita ya ukabila tutaweza jenga nchi, na kila mkongomani iko na ile autorisation ya kuishi mu province, mu territoire yoyote kwenye anataka. Ile ni droit yenye ko garanti na constitution. Kenye tutalomba tuweza ikala sisi kama wanabunge wa Nord Kivu, tukaonana na governor wa Ituri, tukaongea naye, ndio tukaongea naye tukaongea namna gani ataweza kusaidiana na tusaidiane na MONUSCO jo kuleta amani, usalama na batu aweze kuishi mwamani.
Jambo Marisa.
Juu ile vita mkabila na ile mabikundi yote Kuendelea kuongea nabo, tuangalie namna gani wataweza kuacha kutia silaha chini, kisha baingie mu ile mpango ya government mwanapenda kukuwa démobilisé, awezi aingie mu mikono ya government. Na governor akatuelezea gisi bako na ile mpango. Shida bako nayo ni kwa sababu ile projet ya DDR ya démobilisation juu ya ile mavikundi, ile magroupe armé, kama alisema ile ya Codeco, kuko ile ingine ya chini ya kilima. Ile mavikundi yote ni vikundi yenye inalomba bingie mwa ile programme ya DDR. Ile mimi naweza tutaendelea kuongea na government huku Kinshasa na bale wa governor, iko governor wa Ituri na wa Nord Kivu pia wa Sud Kivu walikuwa huku Kinshasa kuonana na mainstitution ya mbalimbali pia na chef de l'État juu ya kusaidiana kuona namna gani wale wa vijana wenye wako mahali mavikundi bote tutaweza kuwasensibiliser wawezi watoke mali mavikundi, usalama sécurité irudie fasi yote.
Oui, bwana Honorable, je, unaweza sema hiyo ataki ambayo imekuwa hapo Irumu ambapo watu zaidi ya 59 wameuawa, tunaweza sema ilikuwa ciblé kwa hiyo kwa wao wakaaji spécialement Wanyabwisha?
Habari tuko nazo ni ilikuwa ni ciblé juu haikukuwa tu kubaua, balikuwa banatafuta mutu, banauliza jina, banamuuliza pia kadi yake, carte électeur yake, kisha banamuuliza pia na reçu na karatasi ya ile shamba yenye aliweza kununua. Juba mingi balifikaka, balitoka kule Nord Kivu bakafika Ituri, bakauza mashamba, bakauza na bachef coutumier na population pale. Sasa mbele ya kubaua balikuwa banabauliza ile yote, banabaonyesha ile makadi yabo na ile mareçu ya mashamba, bakisha biona banapaswa ile mareçu na banabaua. Ni kusema balikuwa banabatafuta, haiko kitu kusema balianguka muvita yenye ya kawaida, ikwaka ni mambo wale wenye alifanya ile mambo bakuwa natafuta bale Banyabwisha kwenye bako fasi yote gisi na baone gisi bateza kuwa traumatiser namna gani ili baweze batoke ile eneo.
Oui, acha tumsikie bwana Bernard. Je, unatusikiliza?
Ndio, nawasikiliza.
Wewe unakuwa miongoni mwa hao wakaaji, utuambie kwa sasa ni watu wangapi ambao wameguswa na hiyo mauaji na muko wapi na mnaishi katika hali gani?
Watu wengi wameguzwa na ile mauaji, hasa Wanyali, Wanyabwisha na wengine, kwa sababu watu wamekimbia toka Shifiria Manyali Chabi, watu wote wamekimbia, na sehemu ndogo ya Shifiria Walese Hukutu wamekimbia, na sehemu ingine ya Wahema Mitego wamekimbia. Hao watu wengi wanaishi kwenye makampu za wakimbizi. Sasa huko Chabi kwa misio ya kanisa, kwenye kampu moja iko kule na kampu ingine kwa boda, na watu wamekimbia usalama wao kwa pale.
Tumekuwa tumesikiliza Honorable Ayubangira anasema hiyo mauaji ambayo imekuwa katika Sheferi Banyali huenda ilikuwa ciblé kwa kuwakimbiza katika eneo hiyo. Je, hizo habari mnaweza kuzihakikisha?
Ndio habari tunazo ni kwamba kabla waue mtu wanamuomba kitambulisho na barua ambayo waliweza wakimwandikia kwa wakati wakinunua shamba, kisha kuvipasua ndio wanamkata kichwa.
Na wanasema nini wakati wanafanya hiyo jambo?
Warembo wanasema watu warudi kwa makwao.
Kwa nini?
Tujue hatujui bwana journaliste, kwa sababu tangu mbele masiku ambazo zimeishi watu walikuwa wakiishi vizuri, hakukuwa mizozo katikati ya Wanyali au Wanyabwisha au Wahema au Walese, watu waliishi vizuri sana. Uoga yetu ni kwamba kuna mara kunaweza patikana chanjo yenye haijajulikana wazi ambayo inatafuta kuleta mzozo na usalama kukosekana katika eneo.
Donc kwa kusikia ni inaonekana kuna watu wako nyuma ya hiyo jambo.
Ndiyo, lakini hawajajulikana vizuri kwa sababu iko kitu imetokeza ghafla.
Watu mbele walikuwa wakiishi vraiment na uhusiano mzuri sana.
Na acha tumsikilize Bwana Daniel Tibasima.
Ndio nakufuata.
Umewasikiliza mwanabunge wa taifa Honorable Ayobangira ambaye amesema kwa hiyo atake ya Banyali ambayo imekuwa mwezi ambayo imepita, huenda hao wabandia waasi walikuwa wakiwalazimisha watu kuleta hiyo maresia ya mashamba, vitu kama na hivyo. Je, unadhani huenda vita ambayo inapitikana ama mauaji inapitikana katika jimboni Ituri huenda ikamate sura nyingine?
Mauaji ya Ituri kama inakamata sura ingine namna unasema pale, itakuwa jite kupatana na serikali yetu ya Kongo, kwa sababu serikali yetu ya Kongo yeye ana mamlaka yenye wanasema kuassurer sécurité ya yani kukinga wa raia wote, kukinga yani nchi nzima. Wakubwa wamekwisha kufanya maripoti mbalimbali kwa ili wakubwa wa Kongo wapime kuleta salama kwa mambo ya Ituri. Kunakuwa delegation kwa kwetu kwa Ituri yenye inatoka Kinshasa, kama ile ya kufuatilia mambo ya COVID. Kunakuwa delegation ya kufuatilia ile watu ya chini ya kilima hivi wamalize ile mauaji. Bwana journalist, pashaji wa habari, kutoka kama mgambo ya huko ya CODECO, ile delegation yenye ilifika, wanafika hivi ni wandugu ya hawa wajambazi, wanafika hivi waongee na hawa wandugu na watoshe hawa wandugu kupori, warudi au wa jeshi ya yetu ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, au warudi kama wanani wa raia. Enye itaenda kushangaza, unatuma delegation toka Kinshasa wafike waongee na wale wajambazi, wanaweza kwa convaincre kwa tosha kwa ile fasi yenye walikuwa na fujo, unawatia fasi moja fulani, unaenda kuwaweka pembeni ya raia. Wakati unawaweka pembeni ya raia, haumpatie chakula. Mwenye alikuwa iko na silaha, ilikuwa naua watu, hana chakula, atafanya nini? Anaanza kutafuta chakula kwa waraia, anaanza kukula chakula, kuzibia barabara, kukamata ng'ombe ya watu, unawatia fasi ya mubaya. Donc gouvernement ya kwetu yeye ni mwenye anaomba lazima sana aweke yani kitu yote yenye nastahili kwa wale watu wenye alisema alituma delegation wawatosha hao watu kwa pori, awachukue na kuwaweka mbali sana na waraia, kwa sababu ni hatari kwa waraia. Community tano yenye nilikuwa nasema, community tano yenye wanazoea kuwaua wale wa adui ya CODECO, sio wale chini ya kilima, wanapata Wahema, wanapata Wanyali, wanapata wale Wandoo Kebo, wanapata Wamambisa, wanapata Walur, na sasa unaona wanapita kwa ngambo yenye wanasema ya WANYABWISHA. Yote inakuwa sasa mbaya, kwa sababu wale watu watakuwa itaweka chuki ndani ya raia, kabila fulani na kabila fulani, na vita kwa sasa haiko kwa ile sura yenye walikuwa wanasema zamani ya ukabila, kwa sababu kama unaona ile nilikuwa nasema wanafika wanaenda fuata Walur, haikukuwa mbele ile Walur wakati ilikuwa ukabila. Unasikia wanafuata WANYABWISHA, haikukuwa mbele WANYABWISHA. Yote vita inakuwa na connotation nyingine, sura nyingine. Ndio unaona hata wakubwa wengine wanasema mambo mbalimbali ya kuhusu, saa zingine ni mpango ya kugawa hiki, saa zingine ni mpango ya kuvamia hiki, saa zingine ni mali ya namna ya kupora mali ya Wakongomani. Zote zinakuwa na maconnotation mbalimbali yenye naomba wakubwa ya Kinshasa wao wafanye nguvu, kwa sababu mambo yote ya kijeshi ya kumaliza vita ni sana ya Kinshasa, sio Bunia. Gavana wa jimbo ni mtu mwenye atafanya oda ya jeshi haitatoka kwake, itatoka Kinshasa, ndio wanapasha kumaliza ile shida.
Bwana Daniel Tibasima, kuna hiyo swali ambao Honorable Ayobangira aliweza kugusia kusema hao watu wa Sheferi Banyali Chambi katika mtaa wa Irumu kabla wao walikuwa wakiwaomba hiyo maresi ya mashamba. Je, unadhani ni katika hiyo mauaji kuna kitu ambacho kinajificha nyuma kwa kuenda kuwafukuza, yani discrimination katika eneo hiyo tena?
Mimi narejea tena, mimi nasema mambo kama ina kwa mambo moja fulani kusema watu wanataka fanya fujo, ni serikali akamate responsibility yake, yeye ndiye mwenye kumaliza mambo. Haitawezekana kama wewe unataka kufanya revendication, unafanya revendication kwa mtu fulani, ukamate silaha uende uwe ile mtu. Haiko kuichi inakuwa katika utaratibu, haitawezekana. Yaani kunakuwa sheria pale, kunakuwa wajeshi pale, kunakuwa polisi.
yenye wanapasha kuhusika kufuatilia majambo yote yenye haviendeki. Hapana raia yeye mwenyewe akamate afuatilie raia mwingine aende kumuua, haiko, haiwezekane. Kuua mwanadamu pasipo hata kosa moja, unamuua kwa sababu mambo ya shamba, unamuua juu ya mambo anataka kudongo, haiko. Yani mimi nitaomba sana, nataka sana ni serikali akamate yani responsibility ya kwake ya kuchunga raia na mali yake yote, itakuwa mzema sana, na amalize ile kikundi kidogo kidogo yenye inakuwa kwa Ituri. Kama sio hivi, watu watasema raia anasema complicité, yani kusema serikali ndio anaweka ile mambo Ituri hivi iendelee hivi, yakamata responsibility yake hivi, ile mambo itaisha.
Oui, acha tumsikilize Bwana Bernard. Bernard, unatusikiliza?
Nakufuata bwana Jonathan.
Oui. Tuambie kwa sasa nyinyi Wanyabwisha ambao mnakuwa jimboni Ituri, mnamaliza miaka ngapi hapo? Je, hiyo hali ya mauaji imekuwa mbele ama imekuja sasa?
Hapa kwa Ituri kuna watu ambao wamemaliza miaka karibu 25, 20, 15, 10, mwaka 8, 5, 2. Okay. Watu wote hawakufika kwa wakati mmoja, hapana. Ila mauaji haya vile tangu zamani hayakuonekana. Kuna wale ambao walikuwa huko wakati mzozo ulizuka kwa Ituri, lakini ila haikuhusu Wanyabwisha. Hizi mambo inatokea tu kwa mwezi wa 7, karibu ni miezi miwili sasa mambo yametokea.
Kuna hiyo komisio ambayo imetiwa na gavana wa jimbo ya Ituri Bwana Mheshimiwa Jean Bamanisa Saidi ya identification ya communauté Banyabwisha. Je, mumeshapokea hiyo komisio, yani imeanza wa identifie na mumeikamata namna gani kutiliwa kwa hiyo komisio?
Tangu zamani walikuwa wakisema no, naomba commission moja yenyewe itahusika na watu wa Nord Kivu na Ituri washuke kwenye Wanyabwisha wanaikaa kwa kuweza kufanya uchunguzi wao, na ilikuja bado, lakini masiku hizi ndio tumeona ile commission imewekwa tayari, itaenda kwenye kazi kuweza kuchungua kusudi gavana wa jimbo waweze kujua namna gani anaweza kuhudumia usalama ya hawa watu, akisha kujua idadi na kama wametoka katika maeneo gani za Nord Kivu.
Naam. Kuna wengine ambao wanadhani kutiliwa kwa hiyo komisio huenda ni une façon ya discrimination, na wengine wanasema huenda nyinyi kama communauté Banyabwisha munakuwa na main noire katika hiyo mambo ambayo inapatikana Ituri. Mnajibu nini kwa hiyo swali?
Kuhusu hii swali sisi hatujui, kwa sababu mambo ni mengi ambayo wanasema kuhusu community Wanyabwisha, lakini kitu ambacho gavana amefanya kwa kuweza kuunda hii commission na kuenda furahi wakati commission kisha kutumika iweze kuleta ripoti na watu wote wajue kusema mambo tulikuwa tukisema juu ya hawa watu sio, ila watu ni hivyo, waweze kuleta mwangaza na ukweli kuhusu Wanyabwisha.
Oui. Honorable Ayubangira, kuna tukisemelea hiyo komisio ambayo imeundwa na governor, je, kwako antake kada wa PPRD mukiwa tena munaongoza sasa nchi katika coalition FCC CACH, munadhani kwako hiyo kutilia hiyo komisio inamaanisha nini?
Ile commission hatuwezi, hatuna vitu mingi ya kusema, yenye tunapaswa tia mbele ni inapaswa kukuya kuangalia gisi ya kuleta amani na kusaidia wa population yote wa communauté yote ya Ituri waweze waikale mukimya, isikuye mu njia ya kutafuta kutia watu wamoya ye pembeni. Hapana, iangalie gisi kuikalisha batu yote. Na ni kuangalia mzuri bafanye ile kazi mu respect ya constitution. Kuko ma article za constitution yenye inapatia droit ya kila citoyen kuikala mu territoire yote ya Congo. Kama batafanya kazi na banafuatilia sheria zote hakuna shida, na kama wataweza fanya ile kazi, ile kazi inasaidia kutosha ile mawazo mubaya yenye batu walikuwa bako banaanza kutia mukichwa ya watu wengine, kusema wale watu hatuwajui, tuwe kama walitokea wapi hivi na hivi.
Ile nayo itaweza kuwa ni mambo ya mzuri kama njo vile wanapenda wafanye ile kazi ile, tunapaswa kuappuyer na kusaidiana navo, kwa sababu batu kuikala na ile bako na waziana mubaya ni kitu kenye hatuwezi kuendelea. Inalomba batu atie kimya ikue na batu wote waweze waikale pamoja. Na ingine kitu yote batu wanapaswa yua, ile mavita ya vile ya ukabila, government itaweza fanya kazi kweli, government itaweza fanya kazi na inakuwa ngufu. Jeshi ya FARDC iseme ayo peke itaweza maliza ile vita kama wananchi au peke awasikilizane. Inalomba watu wapate wakati ya kuikala, wapate wakati ya kuikala kuongea kweli ile mambo tuko tunakufa vitu gani, jua nini watu wako na uwana, jua nini makabila wako na uwana vile. Haiko government ndio itakuwa kumaliza ile kazi, haiko government ndio itakuwa kuleta amani kama sisi peke wananchi hatupendi kuikala mu amani. Donc nalomba kwanza kufanya ile macommission, governor aweze aikale na ile macommunauté yote, ikwele macommunauté ya Balendu, Bahema, Banyai, Banyabwisha, Balo na wengine wote baikale pamoja, baiwe shida ya kweli kweli ni ya namna gani. Wenzetu waweza kusema gesi ile mauaji ya Mwituri na zamani kweli ni ya zamani, haiko ya leo, ilianzaka zamani. Ile mavita tulikuwa tunasikia mavita katikati ya Balendu na Bahema ni mambo ya zamani sana, na yenye ilipitikana pa juzi juzi ni kuonyesha kulikuwa ile ingine ya kusema no, wale watu hatuwapendi waikale hapa, wale watu bana wakamata ile makaratasi yao ya shamba kisha wanapasua na banaua mtu. Ile nyingine ni kitu ya mtu yenye inaingia mwa ile mambo ya mauaji, inalomba kuingia ndani watu wajue cause réelle ni ya wapi, cause profonde ni ya wapi. Après bakisha ongea pale ndio wataweza pata ye solution. Donc ni kitu yenye il faut d'abord kurésoudre, kuangalia mu katikati ya macommunauté ayo ndio inapaswa ikikala na kutafuta solution kwa ile mambo, kisha government itafanya kazi yake, notamment ile ya kuidentifier na batiza kuidentifier kila mtu, haiko tu Banyabwisha benye bako pale, kuko na ingine macommunauté ni za mingi. Pia il faut kuya kama na ingine macommunauté nayo ma province ingine nako kuko macommunauté yenye iko fasi ingine ingine, lakini makazi ya identification ni mzuri kama iko encadré na inafuata sheria gisi leta ishapanga.
Oui, Honorable Ayobangira, kuna opinion moya congolaise ambayo inawaza kama ile façon ya kuidentifier hao Wanyabwisha ni une autre manière ya kualimenter encore haine vis-à-vis ya hao population environnante wake, na ni mambo ambayo haijawahi kuwa katika nchi kusema kuidentifier population ijapokuwa constitution na wareconnaître kama population wengine.
Ile kweli ni mambo yenye ile ni shida ya zamani yenye watu wanapendaka kurudia ndani. Ile ni mambo ya bapoliticien wenye wanaona ke hawana tena neno ya kusema kwa watu yabo, wanakosa gisi wataba wataendelea kubakiana na historia yabo, wanaitaka ile kitu ya kuleta mzozo katikati ya macommunauté, kusema wala wako Wakongomani, hawa ndio Wakongomani, wala wanakuwa kutunyang'anya mashamba. Ile ni vitu yenye tunayua na haiko vitu vilianza leo, ni vitu depuis zamani. Ni yenye watu wanapaswa yua ni kama hii Kongo, puissance ya Kongo ni diversité yake, na ile mambo ya kutafuta kuonyesha kila mtu aseme wewe uko Mkongomani, wewe uko sio uko wawati, uko Rwanda, uko Uganda, uko Centrafrique, uko Angola, ile ni mambo yenye nacha hii Kongo yetu haitembei. Mwenye wote mwenye sheria na reconnaître kama ni Mkongomani aekale fasi yoyote anapenda afanye kazi yake, alete maendeleo mwinchi, na ile maendeleo itakuwa maendeleo yenye itasaidia Wakongomani wote. Donc identification jinsi mimi waambia, kama itaweza leta njo amani, itaweza kusaidia kumaliza ile mawazo mubaya yenye wale wa politiciens waliweza ingiza mu population, itaweza kuwa ni kitu cha mzuri. Ni kama inakuya sasa inatumikisha na wapoliticien wengine juu ya kuleta ingine chuki. Ile ndio kitu yenye tutaweza ambia governor afanye angalisho, na mbele ya kuifanya vile akwe aliipanga mzuri sana.
Oui, Bwana Tibasima, je, uko pamoja nasi?
Niko pamoja.
Oui, Bwana Tibasima, katika hiyo habari ya mauaji ya mtaa wa Irumu kuna habari ambazo zilisemeka kama huenda wale watu ambao wameua watu wametokea katika jimbo la Kivu ya Kaskazini, ngambo ya Beni, na huenda watie chuki katika wakaaji wa Ituri ambao walikuwa wakiishi usalama huko katika mtaa wa Irumu. Je, mumeshapokea habari kama na hizo?
Nawaza kuhusu swali lako, nawaza niko na ile vikaratasi yenye mnaongelea pale, ile barua yenye bwana gavana alitosha tarehe 16 mwezi wa 6 wa mwaka tunao. Sana kwa mafikiri ya gavana, kwa sababu naona mimi nataka nyorosha pale kidogo. Mafikiri ya kwake ni kupatana na ilikuwa ombi la watoto ya Ituri wengine na wale wakubwa wengine wa Ituri wenye walikuwa nataka kufatana, waliona ghafla Wanyabusha walipatikana ngambo ya ile mji, na ndio wakasema namna wanapatikana ghafla, hawakuwa mbele, hawakuwa pale, wanapatikana ghafla mingi, ndio ikaomba waseme, wakapishwa vikaratasi. Nawaza kwa article yake ya pili pale, kama unaona kumwanzo, wanasema ifo wajue wao wako wapi, waandike kila moja moja na wajue namna gani walitoka ngambo yenye walikuwa na kufika huku. Na hata ile, kwa sababu kwa sheria yetu ya Kongo inakubaliwa mkongomani yote anapasha tembea fasi anapenda, anaenda kala fasi anapenda, ile inajulikana. Na kikundi mingi na kupatikana ngambo moja fulani, na hasa ile ilikuwa peketide ya raia fulani fulani yenye wanapatikana kwa ile ngambo, ndio walitaka walisikia gavana waza, ndio gavana kwa mafikiri yake alitosha ile vikaratasi, na alisema ile ripoti ya mwisho watarudisha kwake na atachunguzwa kama wale watu wanaleta maelezo gani. Na sasa ile ilikuwa mafikiri ya vikaratasi yenye mimi napatikana naye, iliandikwa tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka wa 80 naye gavana ya Ituri na wengine.
Oui, Bwana Tibasima, nimekuwa nimekiuliza hiyo swali. Kuna mahabari ambazo zinasemeka huenda katika hiyo masakri ambayo ilipitikana huko katika Banyali Chambi mtaani Irumu, ya kwamba huenda kuna watu ambao wametoka katika jimboni Kivu ya Kaskazini kwa kuwaua, kwa kusaidiana wale watu wa chini ya kilima eneo hiyo kwa kuua hao wakaaji.
Unaona kuhusu hii mauaji sana, mimi silete maelezo sana kwa sababu wakubwa wakati niliwaona wanasema wao wakiangali watatosha ripoti ya mwisho. Na hasa wandugu wenye tunakuwa nao kwa saa hii kwa redio yako wanaendelea kuleta maprecision mingi sana yenye wao wanamekwisha kupata maelezo kamilifu kuliko mimi. Nawaza ya sana ile ulizo inge wao ili wao walete mwangaza sana kuhusu ile ulizo kwako.
Naam, acha tumrudilie Bwana Bernard. Uko pamoja nasi?
Ndio nakufuata.
Je, unaweza kutujibu kwa hiyo swali ambayo tulikuwa tukiuliza Bwana Daniel Tibasima akiwa mpasha habari hapo Ituri?
Unajua bwana journalist, kwa Irumu ya Kusini kulikuwa vile kundi cha Majimaji ambao walijitokeza huko na walikuwa wakifanya operation kwa eneo zile, na hasa wenye wanahusika mara moja, wenye wanakuwa huko kwa sehemu za huko, wanasema inawezekana wao vile
Acha kwa kufika mwisho kwa ukomo ya kipindi hiki ya majadiliano kuhusu swala ya usalama huko jimboni Ituri, hasa hasa huko Irumu ambapo makabila kama Wahema, Wanyabwisha wanaguswa sana na hiyo mauaji. Tuanze kwa ndugu Bernard, unakuwa representant wa communauté Banyabwisha jimboni Ituri ambapo tunaongelea hapa. Je, kwa sasa wewe unadhani suluhisho ni nini kwa hiyo mauaji ambayo inaendelea na ambayo imeanza gusa makomunote fulani fulani?
Government ni sharti iweze kufanya iwezekanavyo na commission zinapokwenda kufanya uchunguzi kwa, lakini iweze kurahisisha Ya makabila zenye wamekaa pamoja kama zamani, waweze kuongelea shida ambazo zimetokea na waweze kuzitatua ili waendelee kuishi pamoja kama mbele, na serikali iweze kuweka majeshi mahali vikundi vinamiliki silaha vinafanya maoperesheni zao na kuweza kurudisha ukimya, hata na kurahisisha vile hizi operesheni za kurudisha silaha kwa vikundi mbalimbali ambao tayari wameonyesha hamu ya kurudisha silaha au kutumikia nchi kupitia jeshi la taifa.
Daniel Tibasima.
Na kufuata
Naam, kwa sasa kufuatana na hali hiyo ya mauaji ambayo inapitikana Ituri, hasa hasa ambayo imeanza kuwa ciblée ku makabila fulani fulani, wewe kwa sasa unadhani suluhisho ni nini ili kukomesha hiyo mauaji ambayo inakamata ampleur nyingine huko Ituri?
Kwa kukomesha hii mauaji ng'ambo ya Ituri, inaomba ya kwanza government itafute mpango zote, kwa sababu mpango ya jeshi ni kwa government, mpango ya kukutanisha watu hata waongee kwa kumaliza hii fujo mzozo ile yote ni kazi yake government. Hakuna mtu mmoja anapaswa kuamuka anasema mimi nafika leo nikutanishe hawa wandugu ya Codeco waache mauaji, nikutanishe hawa wajambazi chini ya kilima waache mauaji. Hakuna, ni government yeye peke anapaswa kukamata yani responsibility ya kwake, na anaweza kutia hii fujo iishe. Na mambo zingine inaomba kusaidia wajeshi ya kwetu kwa vifaa yenye inafaa na kujua wadui ni nani na kumaliza ile mzozo zote. Ni kitu yenye inapaswa kuisha kwa muda, lakini ni kama sisi tunaona watu nisema government ya kwetu inacheza na ile mambo kucheza, kwa sababu sisi tunakuwa na nguvu zote kwa nchi yetu yenye kumaliza ile kitu mzozo.
Tibasima, swali ya mwisho kabla tumukamate bwana Honorable Ayobangira. Je, ni kusema kwa sasa tunaweza sema hiyo swala ya mauaji haitaweza kwenda kukamata ikuwe swala ya mauaji ambayo inalenga makabila fulani fulani?
Nawaza ile mambo ya mauaji ya kufuatilia makabila ilikuwa zamani, kwa sasa unakuta ni kikundi moja ni ya kabila fulani, ndio ni kikundi moja ya watu wenye wasiki hawana nguvu, ni kikundi moja ya watu wenye wao hawasikii, hata wakubwa yao ndio wanajiunga na kufanya ile mzozo na kufanya ile fujo na wanaenda kuua watu kwa kutopele. Inafanya kitu ambacho unasema hata ya ukabila, lakini kwa sasa inaomba government ikamate responsibility ya kwake na akamaliza ile mzozo ile
Je, mshayua nyinyi kama wapasha habari kujua ni wanani ambao wamesoutenir hiyo mambo ambayo inapitikana Ituri ya mauaji kama na hayo ambayo imezuka tena?
mpaka pale. Kama una tafuta hii mambo naweza hutakuta hata mwenye anapasha kusaidia kabisa, ni ile wenye tunaita rimera. Hakuna kujua nini ndio inahusika na ile mambo. Si wakati unauliza wewe, nyinyi mnapigana juu ya nini? Sisi wapashaji habari, unakuta mwingine anasema sisi tunapigana kwa sababu wajeshi wanatunyanyasa, mwingine anasema sisi tunapigana kwa sababu wanakamata udongo wetu, mwingine anasema sisi tunapigana kwa sababu wakubwa wapende kututia ukali. Ndio ni mambo mbalimbali mengi sana, hakuna ile yenye na mwangaza ya kweli ni hili hii haijulikani.
Na kwa sasa haijajulikana ni wanani wanawapatia silaha na kuwaunga mkono kiserikali.
Tulikuwa na ngoja hii commission yenye inaendelea kuwatembelea iongee nao na itupatie hii mambo kama ni wanani wana support hawa wajambazi, kwa sababu hakuna mwenye amekwisha kutupatia hiyo ripoti ya kusema kama ni wanani wana support hawa wajambazi, mpaka pale haijulikani.
Oui, acha tumkamate bwana Honorable Ayobangira kwa kumaliza kipindi hiki. Je, kwa sasa marecommandations ambayo mnaweza pana kwa government, tuanzie kwa Honorable Ayobangira kwa hiyo swali ya usalama huko Ituri. Alo?
Hello.
Wewe antake mchaguliwa wa Masisi ambao unafuatilia swala hili kwa karibu, unadhani suluhisho kwa sasa ni nini?
Suluhisho jinsi na wenzetu waliweza kumaliza kusema inatokea kwanza kwa government.
Government inapaswa kuleta kwanza amani, kumaliza ile mizozo ya ile magroupe arme, iko ile baCODECO na bengine, batie silaha chini, na ile inawezekana, inaweza inawezekana. Jeshi wetu ya FARDC itaweza fanya ile kazi. Kama ifanye ni kwa sababu kuna kwaka peut-être ingine ma alors intervention ma manipulation zingine zingine za kutokea ngazi za juu, ni bako na ile uwezo ya kumaliza ile shida ile. Tunajua hakuna kikundi kinashinda nguvu FARDC. Ni bakisha maliza ile vita, inalomba sasa amani ibakie, amani na batu baweze ishi mkimya, macommunauté yote iweze kuishi mkimya. Ile sasa ni kazi ya macommunauté. Ndio maana kunalomba ile shida kuimaliza, ifo kutumika government ifanye kazi yake, mais pia na macommunauté nayo ikale ndio kama FARDC inamaliza ile vita, ni macommunauté kabla kuikala na kuongea na kuitika kuishi mwamani, tena ile vita itaweza kurudia. Ndio maana tunalomba government na governor waendeleshe ile fazi zote mbili ya kijeshi ya FARDC, na pia baanze na maongezi ya macommunauté juu ziweze kuikala mkimya.
Oui, asante sana. Acha tukumbushe wasikilizaji wapendwa wa MPC Kivutimes.com kama leo tulikuwa tunajadiliana swala ya usalama mdogo ambayo inapatikana jimboni Ituri, ambapo watu wanaendelea kuuawa na waasi hawa ambao wanaitwa CODECO chini ya kilima. Na hapa karibuni mwezi ya mnane kuna watu zaidi ya 58 ambao wameuawa kwa upanga, kwa visu na kwa masasi, na wengi mwao mlikuwa hao wa kabila ya Wanyabwisha kutoka Masisi na Rutshuru. Na leo tulikuwa tumekuwa na waliko kama Ayubangira Safari Nchuti akiwa mchaguliwa mtaa wa Masisi na Bwana Bernard Habimana akiwa representa wa Communauté Banyabwisha huko jimboni Ituri, na mpasha habari ambayo anakuwa huko Ituri Daniel Tibasima. Acha tuwashukuru nyinyi ambao umetufuata na asante kwenu.
Hii ni MPC Radio. MPC. Hii ni MPC Radio.